Tunaweza tukabebesha watu wa custom lawama, tukabebesha Zambia lawama, lakini mimi nafikiri tatizo mnatakiwa mkae nyinyi wasafirishaji, wamiliki wa magari, madereva wenu, wale jamaa wa chama cha madereva na wafanyakazi wa usafirishaji na maajenti. Hapa ndio pana tatizo kubwa. Ukifuatilia unaona shida iko kwenye usukumaji wa document. Na mimi nina ushahidi. Nilikuwa nimenunua gari nikakaa wiki zaidi ya 5. Kumbe yule bwana ana bargain kutengeneza miundombinu ya ana lodge document, anaenda kule anaangalia, amelodge document, akaenda akaangalia kule price, akaona mazingira sijui ni nini, anatafuta ujanja ujanja. Wiki 5 kila nikimuuliza anasema TRA, unajua kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa yeye hakujua mimi na namba za wawili watatu, nikampigia mmoja, nikamwambia mniangalilie, nimeleta gari namba hii. Akasema hebu nitumie document kwenye. Akasema huyu mtu mbona amelodge lakini hajaendelea kuprocess wala hajaingiza nani yoyote. Nikamwambia nifanyeje? Akaniambia ngoja nikutafutie, kuna mtu hapa, wewe ni agent. Anamuuliza, namsikia mimi niko kwenye simu, sema ndio, nikupatie nani hapa, uende ukaloji tuone. Jioni kila kitu kikakamilika, nikaenda na kuchukua namba. Sasa sijui ilikuwaje, lakini mimi nikapewa kadi na namba ya gari na nikaondoka zangu, gari nikaendelea kuitumia. Tatizo ni nani? Maanake na nyinyi maagenti msitake kujificha kwenye kichaka cha kuonyesha kwamba kuna ucheleweshaji. Na nyinyi ni shida. Nyinyi ni shida. Kama gari ni ya kopa siku 9. Na mimi ningependa kumjua huyo agent ambaye amepewa, umempa huyo document. Tumjue huyo agent ni nani. Na nisikilize wewe afisa wa forodha hapa, mfawidhi. Fuatilia huyo agent, tujue hizo document amelodge, kama bado tatizo ni nini siku 9 mtu amekaa. Kwa sababu kama mtu anakaa siku 9, siku 10, siku 15, tunachokosa hapa ni kwamba huyu mtu gari ile inashindwa kufanya kazi. Isipofanya kazi inatulipaje kodi sisi? Huyu mtu anapataje ukwasi anunue gari lingine na lingine, mambo yanyoke? Kwa hiyo ni lazima tuwe serious na tufuatilie hili jambo kwa kina ili tupate majibu sahihi. Tusipomlinda mfanyabiashara kwa sababu ya kikwazo cha mtu anayeweka ameweka tu mkono mfukoni, anafanya anavyotaka, hatutendi haki. Tutahangaika na hili jambo la forodha linalohusu pande zote mbili. Sisi hiyo ni kazi yetu, tunalibeba. La foleni hilo wala hamna mjadala, ni kazi yetu sisi serikali, lakini lina wajibu pia na nani? Madereva na wadau wengine. Lakini hili la gari kukaa hapa muda mrefu, eti kuna mtu anaitwa agent amekaa na document, we are not doing fair. Tunafanya mchezo. Tumeelewana? Maagent tumeelewana? Kwenye hili huyu agent huyo ndio nitataka awe fundisho, atuambie tujue kiini cha gari kukaa siku 9, mtu yuko na document, mtu anasubiria. Kama aliloji na nyinyi mtuambie forodha, kwa nini aliloji siku zote, kila kitu kimekamilika, mtu anakaa na gari siku 9 hapa. Hatutendi haki. Unajua, tukitaka kufanya biashara na kushindana na wengine ni lazima tupunguze urasimu, tupunguze siku za gari kusafiri kutoka point moja kwenda nyingine na mzigo. Tukiendelea kukaa namna hiyo hatutendi haki. Ni raha kuona magari yamerundikana hapa, lakini ngoja niwaambieni, hii ni uchafu. Sio raha kurundikisha magari hivyo kienyeji. Wakati tunafikiria kutafuta solution ya namna ya kuyaweka hayo magari mahali ambapo patakuwa salama kwa uhakika, lazima pia tutafute solution ya kuhakikisha magari hayapotezi muda na dereva kupoteza muda bila sababu zisizo za msingi. Hiyo ni kazi yetu. Na nikuhakikishie wewe bwana, unatoka kampuni gani?
Kutoka Imperial.
Imperial. Umebeba kopa huko leo siku ya 9 na ujui unaondoka lini. Lakini shida document ziko kwa nani? Anaitwa nani huyo agent?
Ziko hapo hao Gulak.
Gulak. Si unawajua wewe wa forodha? Mnawajua? Yupo mwakilishi? Hayumo. Sasa sikiliza, mkitoka hapa leo saa 10 nataka taarifa ya kwa nini hiyo gari imekaa muda mrefu hapa. Hiyo ndio itakuwa chambo kwa wengine, ili tuje hapa tuweke makubaliano kuanzia siku ya leo tutapata mode ya kufanya ili gari ziwe zinapita bila usumbufu kupitia watu wengine nje ya taratibu zetu za kiforodha. Na ili tuweze kufanikiwa hilo ni jambo dogo tu. Ameomba hapa huyu bwana Chuma, Chuki. Dokumenti zikija za gari, gari yoyote ile iwe na nakala ngapi? 2. Anapoacha kwa forodha, Wewe weka pale afisa ambaye atakuwa anazipokea, anazirejista kwamba nimepokea kwa dereva fulani dokumenti fulani za gari hii ipo pale, ili yule akichelewesha kuloji, wewe unaonekana ulipokea tarehe 4, yeye kaleta tarehe 9, tatizo ni nani? Sasa hivi hatumpati mwenye tatizo kwa sababu hamna mahali tunapofanya verification, hatuna check and balance, hatuna mwingine anayefanya huku na huku, si ndio jamani? Na sisi kitu bora ni kuhakikisha hilo tunalisimamia, si ndio jamani? Mnasemaje hiyo? Kwa nadhani huo ndio utakuwa msingi wa